Yo, mambo vipi? Mambo ni gani? Hii ni Bongo Matukio TV. Kwa hiyo ambaye bado hujajiunga nasi basi subscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Habari kubwa ambayo nimekusogezea leo ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu baada ya kushangazwa na surprise kubwa aliyoipokea kutoka kwa mpenzi wake Whozu. Whozu pamoja na Wema ni muda sasa wako kwenye mahusiano, hivyo basi Wema leo ameweza kushare posti kubwa ikimsifia na kumsifu zaidi che baba wake. Wema ameanza kwa kusema kwamba wanaume ni wengi sana katika huu ulimwengu wa kisasa wenye tabia pamoja na kutofautiana kwa mali, pesa, akili na kila kitu. Lakini kwa upande wa Whozu, Bi Wema mwenyewe amemwekea mikono juu, yani amempa saruti. Na ikumbuke Wema na Whozu, Wema kidogo kiumri yuko juu, lakini kutokana na namna ambavyo kijana ameonekana anatoa care nzuri, ana jinsi ambavyo anaishi naye na jinsi ambavyo kapo yao imeendana, basi Wema mwenyewe ameweka mikono juu zaidi na kuona kwamba huyu mwanaume ndio mwanaume ambaye alikuwa akimsubiri kwa siku zote. Sasa kuna surprise kubwa ya zawadi ambayo tumeona ni simu pamoja na baadhi ya vitu vingine Whozu ameweza kumletea mpenzi wake Wema Sepetu. Wema Sepetu ameonekana kufurahi na kusherehekea mno kwa kuwa ni surprise. Unajua mambo mazima mahusiano, inawezekana kwa kitu ni cha thamani ndogo ama bei ndogo, lakini kwa jinsi ambavyo mtu wako amekuvalue na kukuthamini, kuonesha jinsi gani ambavyo amekuletea zawadi na kuchanganyikiwa na kuonyesha kama Wema amevurugwa hivi, ni jambo ambalo sio la kawaida kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa Wema ameweza kushare hali ambayo amejisikia baada ya mpenzi wake, kipenzi cha maisha yake, Bwana Whozu kuweza kumzawadia zawadi hii ya simu mpya ya iPhone 15 Pro Max, ambayo yeye mwenyewe binafsi ameona of course ni kitu ambacho sio huenda watu wakakichukulia cha kawaida, lakini madhari yeye ameridhika nacho na anampenda mpenzi wake, basi haoni haja ya wengine kukubali. Akikubali yeye tu basi inatosha, na anaamini kwamba hiyo ndiyo ambayo riziki aliyopangiwa kuipata. Mimi nikwambie tu hii sio mara ya kwanza kwa wapendanao kuweza kupeana vitu kama hivi, na hii ni inspiration kwa wale ambao wanapendana kuweza kupeana zawadi katika namna moja ama namna nyingine.